Nifanye biashara gani ambayo inaweza kuniingizia faida katika maisha yangu? Na imani hii ni moja kati ya sentensi ambayo watu wengi wanaitumia, au inawezekana vile vile umesha kuulizwa swali hili na marafiki zako, ndugu zako na watu wengine ambao wamekuzunguka. Moja kati ya changamoto ambayo watu wengi sasa hivi wanakumbana nayo ni kwamba kwenye kupata wazo la biashara au kwenye kujua zile process ambazo mtu unapaswa kuweza kuzifuata kuweza kupata wazo bora la biashara. Kuna PDF ambayo niliweza kuiandaa inaelezea mchakato mzima namna kuweza kupata wazo la faida, wazo ambalo linaweza kukunufaisha katika maisha yako. Lakini siku leo nataka niweze kufungua kwa undani zaidi uweze kunielewa katika somo la siku ya leo, uweze kujua ni namna gani unaweza kupata wazo la biashara. Wazo la biashara linaweza kusaidia, lakini tuweze kuangalia mchakato, kwa sababu najua wengi wamekuwa wakiniuliza maswali mengi sana kwamba Lazaro anamtaja 200,000, Lazaro anamtaja shilingi 50,000, nataka ninaweza nikafanya biashara gani ambayo inaweza kuniingizia faida. Katika hatua za utafutaji wa wazo la biashara, kuna hatua ambazo watu wengi huwa tunapenda sana kuiruka kwa kutaka kupata tu jina la wazo la biashara. Sijui kama ushakutana na mtu anakwambia nifanye biashara gani ambayo itanipa faida ya kiasi fulani. Na imani hata mwenyewe ambaye unasoma au unanisikiliza umeshawahi kuitumia kauli hii, na bado wapo wengi mpaka sasa hivi ambao wanatumia kauli hii. Nilisha kusema kwamba wazo la biashara sio jina la biashara unalopewa kufanya kwa kigezo cha kwamba biashara hiyo itakulipa. Wazo la biashara ni matatizo. Ndio maana ukiangalia karibia kila kitu ambacho unacho ni suluhisho la kitu fulani. Angalia tu chochote ambacho kiko karibu yako na utaona tatizo. Kila ambacho unakinunua kama bidhaa, na imani unaelewa kabisa kwamba haukuona ulicho nacho bali uliona matokeo ya kile ulicho nacho utakapokitumia. Sijui kama utakuwa unanielewa hapa. Nachomaanisha ni kwamba chochote ulichonunua hakununua tu kwa sababu unataka kuwa nacho, lakini ulinunua kwa sababu uliona tatizo fulani linavyoweza kutatuliwa kupitia hiyo bidhaa. Mfano, mtu anayenunua ndoo huwa ananunua kuchota maji, sio ndoo tu. Anayenunua mswaki ananunua kusukutua na kuondoa uchafu kinywani ili mdomo usinuke. Anayenunua kalamu ananunua kuandika. Anayenunua daftari hununua kuwekwa kwa kumbukumbu ambazo ingekuwa rahisi kusahau au kuzipoteza endapo asingeandika. Haya ni machache sasa. Kwa vitu ulivyo navyo ukiangalia kwa sababu ya kuweza kununua, utagundua vyanzo vyake vya kuchukuliwa kama biashara ilikuwa ni nini. Wewe ambaye unatafuta wazo la biashara, usikimbie hatua ya kufikiri kujua tatizo gani ambalo unataka kutoa katika soko ambalo umeamua kuchagua. Yaani badala ya kusema kutafuta wazo la biashara, unatafuta wazo la biashara fulani, anza kujikondishi katika akili yako kusema kwamba unatafuta matatizo ya kutatua. Anza kujifunza akili yako kutafuta matatizo ya watu, kwa sababu hapo ndipo penye mawazo mengi ya biashara ambayo watu wengi wanakimbia na kujikuta kufanya kama wengine wanaofanya na kuboronga. Anza kujiuliza matatizo gani ambayo ninayo na naweza kuyabadilisha kuwa biashara. Jiulize pia ni matatizo gani ambayo watu wengi wanayo na unaweza kuyabadilisha na kuwa biashara katika maisha yako. Matatizo yako mengi, na kila mmoja akitumia muda wake vizuri anaweza kujua nafasi yake ipo katika eneo gani. Ujuzi wako, kipaji chako, elimu yako na uzoefu wako havitakuwa na maana yote ya kuvibadilisha na kuwa biashara endapo hautavielekeza kwenye kuangalia unawezaje kuvitumia katika kutatua matatizo fulani. Na kwambia hivi kwa sababu wengi tupo wenye vipaji, elimu nzuri, lakini mwisho wa siku hatunufaiki navyo kwa sababu hatuna tunachokitatua. Yaani hauna tofauti wowote maalum katika kuchangia kutatua matatizo au tatizo fulani kutokana na kile ulichonacho. Thamani yako sio kipaji chako. Thamani yako sio uzoefu wako. Thamani yako sio cheti chako, endapo hauwezi kuvitumia katika kutatua matatizo yote kwa watu au ya watu. Thamani ya jembe haipatikani kwa kuwa na jembe lililotulia ndani. Thamani ya kisu haipatikani kwa kuwa na kisu kilichotulia au kuweka kabatini bila kufanyiwa kazi. Vyote viwili ili viweze kuwa na thamani fulani au kuwa biashara, lazima vipite katika kutatua jambo fulani au kutumia katika kusudi lao, kwa sababu katika kila kusudi kuna tatizo au changamoto ya kutatuliwa. Kabla sijamaliza somo hili, ni kuache na maswali kadhaa ambayo ni muhimu kujiuliza kwa mara nyingine endapo yatafuta wazo la biashara. Swali la kwanza kabisa ambalo unapaswa kuweza kujiuliza ni ujiulize, unaona matatizo gani katika jamii yako? Hakikisha unaorodhesha pembeni matatizo hayo. Namba mbili, unaona utatuzi gani ambao Haujafanyiwa kazi katika matatizo unayoyaona. Andika pia pembeni kutokana na kila tatizo uliloona. Namba tatu, unaona matokeo gani katika kila utatuzi ambao unaweza kuutoa? Andika pia pembeni. Namba nne na mwisho, unaona biashara gani kupitia utatuzi ambao utautoa? Andika pia pembeni. Ukifanyia kazi maswali haya ambayo utajiuliza mwenyewe binafsi na kuweza kuandika majibu yake pembeni, unaweza kuelewa uanzie wapi katika kupata wazo bora la biashara. Kumbuka tu, wazo la biashara sio jina la biashara ambayo unaambiwa kwamba uweze kuifanya. Wazo la biashara ni tatizo ambalo utalitafutia utatuzi, kwa sababu utatuzi ambao ndio utautoa katika wazo, katika tatizo ambalo utakuwa umeliona ndio biashara, lakini sio jina la biashara. Na maana utakuwa umenielewa vizuri, na kama utakuwa na swali lolote usiache kuweza kuniuliza na nitaweza kukujibu. Naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.